Mambo yanazidi kuwa matamu kwelikweli kwa upande wa Haji Manara pamoja na Zailisa. Hapa unapoona shughuli ambayo inaendelea hapa ni bidada Zailisa, tunamfahamu kwamba ni mpenzi wake na ni mke rasmi wa Haji Manara mpaka sasa napozungumza. Sasa shughuli inayoendelea hapa ni Haji Manara kuoshwa miguu na Zailisa, lakini pia klipu ya pili inamuonyesha Zailisa akioshwa miguu na Haji Manara. Sasa hii ni challenge ambayo wameanzisha inayoitwa Kibeseni cha Mapozi. Ni challenge ambayo imeanzishwa na Manara lakini pia na Diamond Platnumz kufuatia ngoma ambayo imetoka hapo juzi, ngoma ya Diamond Platnumz, Jay Melody pamoja na Mr Blue, ngoma ambayo imeachiwa kwa kishindo kweli kweli, mpaka hivi sasa ipo trending namba 1. Sasa hiki kinachofanyika ilikuwa ni challenge tu ambayo imewekwa na El Bugatti Manara, akasema naachia mshiko wa milioni 1 kwa mshindi ambaye atashinda kibeseni cha Mapozi, lakini Diamond Platnumz na akasema sio mbaya, ngoja support challenge hii, ikazidi kuendelea. Hivi sasa El Bugatti anatuambia challenge hii itakuwa na mshiko wa milioni 2. Kwa hiyo ambaye atashinda challenge ya kibeseni cha Mapozi anaondoka na mshiko wa milioni 2. Kwa hiyo ni wewe tu ukae chini umoshe miguu mpenzi wako, ama yeye akoshe miguu wewe, afu then mnaondoka na mshiko wa milioni 2. Imagine maisha yako pisi sana, maisha ni mepesi. Ukitaka kushinda vitu vyepesi, yani imagine mpo kwenye mapenzi mna enjoy and then mnaoshana miguu kama hivi, afu mnaondoka na kitita cha milioni 2. Sio swala dogo. Hii ni challenge ambayo wameiweka Diamond Platnumz pamoja na Elie Bugatti Manara, na hawa wawili tunafahamu kwamba ni washikaji since way back, kila wanachofanya wanasapotiana, lakini watu wameenda mbali zaidi na kujiuliza kwa nini challenge hii imehusisha zaidi mashabiki wa Young Africans. Sijui unanielewa, kwa sababu ukiangalia challenge hii wengi sana wamevaa jezi za Young Africans. Ukiangalia Ali Bugatti akiwa anaosha miguu alikuwa amevaa jezi ya Young Africans, lakini pia huyu mshikaji ambaye anaonekana hapa naye pia kapiga uzi wa Young Africans. Of course, yani wengi wengi waliopostiwa na Elibugatti wengi wamevaa jezi za Young Africans. Sasa watu wanajiuliza, je, mapenzi yamezaliwa Yangani huko Jangwani ama vipi? Hiyo ni masuala ambayo wengi wanajiuliza, lakini challenge hii ni kwa ajili ya kufanya promotion ya ngoma ya Mapoz na Mia ambayo ni ngoma ya Mr Blue, Diamond Platnumz pamoja na Jay Melody, lakini umiliki wa ngoma hiyo ni Nasibu Abduli kama alivyokuambia toka jana. Kwa hiyo unaweza nao ukaungana kwenye hii challenge and then ukatuambia vipi utaibuka mshindi kama ambavyo mnaishi na mpenzi wako. Mimi naitwa Alex, kuhakikisha burudani zote zinakaa mahala pake za Bwigane TV. Gusa alama nyekundu ya subscribe, lakini pia usisahau kwenda pale Instagram kwa ajili ya kutufollow kwa taarifa nyingi ambazo tutakuletea wakati kila wakati, yani kila muda tuko updated. Sasa naona unaweza ukafanya hii challenge au kama vipi, unaweza ukadondosha comment ukatuambia hii challenge umeionaje, eh? Je, ile ngoma inazidi kwenda ama vipi? Mimi sijui. Yote hayo ni kutoka kwenye Mapoz na Mi, watu wanapenzika, watu wanabebeka, ndoa tu inafungwa, watu wanazidi kuenjoy. Eli Bugatti na Zailisa ndio waanzilishi wa challenge hii, lakini pia nakumbuka hapa chini Haji Manara anasema kwamba amemtagi Zuchu na akasema vipi Simba la Madangote, hamwezi mkafanya kitu, yani kwa maana ya kwamba Zuchu akamwosha miguu Diamond ama Diamond akamwosha miguu Zuchu and then wakaibuka washindi wa milioni 2. Yote ni yale ambayo wameyafanya hawa wawili. Bye bye, endelea kushuhudia yale ambayo yanaendelea kila wakati. Sisi tuko karibu na mitandao ya kijamii, that's why tunakuletea kila ambacho kiko updated all the time. Bye bye, till next time.